I greet you in the mighty name of Jesus Christ. Nataka niombe na watu namna hii kwanza. Hallelujah. Una face a lot of battles. Unapitia mapambano makali sana during night, wakati wa usiku unateseka sana. Yaani kila ikishafika jioni miguu yako inawaka moto sana na kuelekea usiku. Yaani najaribu kutafuta Kiswahili kizuri kifupi. Yaani mapambano yako mengi unakutana nayo kuanzia usiku. Naomba uje hapa mbele. Mapambano yako mengi unakutana nayo usiku.
Right now, nafungua hizo hatua. Hizo hatua, hatua, hatua. Unazitoa kwenye ile ardhi ya nyumbani kwao. Hatua, hatua, hatua. Hatua, yes, Lord. Yes, Lord. Unatoka kwenye cycle. Yes, unatoka kwenye cycle. Yes. From that cycle, from that cycle, from that cycle. From that cycle, from that cycle, yes. Out! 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 Witchcraft must go. Witchcraft must go. Witchcraft must go. Witchcraft. Witchcraft must go. Out! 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 Acheni nyota yake. Hii ni vita ya nyota. Hii ni vita ya nyota. Hii ni vita ya nyota. Kuna watu vita zenu ni nyota zenu hapa, mko hapa mbele. Wale wenye vita za nyota, wenye vita za nyota, wale wenye vita za nyota, wale wenye vita za nyota, wale wenye vita za nyota, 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 nyota. Jesus! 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 Niangalieni mimi, niangalieni. Nyote niangalieni. Akisheni mniangalia. Niangalieni, kuna kitu Mungu anafanya kwenu. Wameiba vya kwenu, niangalieni, wameiba vya kwenu. Wameiba vya kwenu, niangalieni, wameiba vya kwenu. Wameiba vya kwenu, viachiwe vya kwenu. Wameiba vya kwenu. Wameiba vya kwenu. Naitaka hii nyota. Hii nyota iachiwe haraka. Hii nyota ofisini iachiwe. Yes, financial, yes. Kwenye ndoa. Yes.
Set you free. Kazi yake ya kupanda. Kazi yake ya kupanda. Yes. Position. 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 Iachiwe. Position iachiwe. Position. Kazi iachiwe. Kazi iachiwe. Kazi. Yes. Yes. Go, go, go. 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 Shika mic, shika. Go. Out. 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 Nafasi. Out. Nafasi. Out. Mimi namsainisha mkataba. Namsainisha mkataba. In Jesus' mighty name, you're free. Out. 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 Mimi nataka mishahara yao. Mimi nataka mishahara yao, mishahara yao. Tena kwa dola. Tena kwa hela za kigeni iachiwe. Out. Out. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Out. Out. Pelekeni kule wasaidie. Ngoja kwanza. Peleke, peleke. Naomba help the chair. Quick, help the chair. Mkalishe hapo. Kwa nguvu mkalisheni. Mnampiga kwenye kiti. Na mimi namfungua kwenye kiti. Na mimi namfungua kwenye kiti. Na mimi namfungua kwenye kiti. Namfungua kwenye kiti. Namfungua kwenye kiti. Namfungua kwenye kiti. Na mimi namfungua kwenye kiti. Mimi simemzuia asikae kwenye kiti. Simemzuia asikae kwenye kiti. Eh? Na mimi namfungua kwenye kiti. Namfungua sasa kwenye kiti. Kwa mara ya kwanza, in the mighty name of Jesus I save. Kwa mara ya pili, in the mighty name of Jesus. Na kwa mara ya tatu na ya mwisho, mnaachia, mnaachia. International gates. International gates. In the mighty name of Jesus. Watoto wake waachiwe, watoto wake waachiwe. Wa kiume. Uzao wa kiume waachiwe. Uzao wa kiume waachiwe. Uzao wa kiume waachiwe. Nataka uzao wa kiume waachiwe. Nataka uzao wa kiume waachiwe. Uzao wa kiume waachiwe. Out. Out. Uzao wa kiume waachiwe. Mama, hii sio afya yako hii. Sio? Mama, hii ni afya yako. Eh? Hii ni afya yako. Ilikuwaje?
Nakosa usingizi, silali.
Ulali? Ulali? Unaachia hii afya. Yes. Nakuachia leo, kalale kuanzia leo mamangu. Sogeza, sogeza jamaa karibu. Sogeza, sogeza, sogeza. Mimi sio Fatima, sogeza. Mlete, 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 mlete. Saidia, saidia, saidia dadangu. Saidia mimi, saidia peleke kule. Mlete, mlete, mlete. Out. Mimi namtoa kwenye cycle, namtoa kwenye cycle, namtoa kwenye cycle. Out, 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 out.
Jesus name. Vita ya uzao inaopigwa wakati wa usiku. Vita ya wajukuu, vita ya watoto wakati wa usiku. Vita ya wajukuu, vita ya watoto wakati wa usiku. Inatoka. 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 Out. Must go. Zile kelele kwenye masikio during night hours must stop today, must stop today, must stop today, must stop, must stop, must stop, must stop, must stop, must stop. In Jesus' name, set you free. Aende na huyu. I set you free. I set you free. They won't use them more. They won't use you anymore. They won't use you anymore. Hawatakutumia tena. In the mighty name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo. I set you free. Confusion must go. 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 Uko hapa. Kuna mtu ambaye ulikuwa naye karibu sana, aidha ni mzazi wako au mtu wako wa karibu. Toka amekufa vitu vyako vimestaka. Njoo. Hamjanielewa? Una ndugu yako toka amefariki vitu vimekwama.
Semeni hapa wote ambao toka mmefiwa mambo yenu yamestaka. Semeni kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya thamani. Sema kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya thamani. Sema kwa damu ya Yesu Kristo na kwa damu ya thamani. Ile mauti ya mtu wangu wa karibu ambayo toka imetokea, kuna vitu vyangu vingi vimekwama, kuna vitu vyangu vingi vimeharibika. Kila uhusiano katika ulimwengu wa roho na ile hali ya mimi kushindwa kuelewa ya kwamba huu ni msimu mpya, damu ya Yesu Kristo nifungue leo. Siwachie mkono mpaka mmwachie, mpaka mmwachie. Kabidhini msimu wake mpya, kabidhini msimu wake mpya. Out! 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 Sikizeni, napokuwekea mkono just believe kila ulichokipoteza baada ya kufa. Mimi napokuwekea mkono amini Mungu anarejesha. Amen. Are we in agreement? Tunakubaliana? Uliondoka na sura yake. Uliondoka na sura yake na uchumi wake na ndoa, eh? Eh?
Yes, yes, yes. Yes.
I command restoration. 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 I set you free. Aliondoka na hela zake. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Narejesha. Narejesha. Wanaachia, wanaachia, wanaachia. Mrudishe, mrudishe, mrudishe. In the mighty name of Jesus Christ. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Ule uhusiano wa mauti ya mtu anayeondoka. Uhusiano wa mauti na aliyeondoka. Uhusiano. I cut off. Nautoa, nautoa, naitoa, nautoa. I cut off now. Acheni vya kwao. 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 In the mighty name of Jesus Christ.
Speak restoration. I speak restoration, Lord. I speak restoration. Father, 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 I speak restoration. I speak restoration, Jesus. I speak restoration, Lord. I speak restoration, Father. I speak restoration, Lord. Restoration. Restoration. Out. Restoration. Restoration. Mama. Hamna kesi na fanana. Nani kutumia? Mama alikuwa nani? Na baada ya kufariki nini kilitokea? No? Naye fariki? Baada ya kufariki kitu kilitokea. It's done. Restoration. Restoration. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Walikuhoji kwenye msimu. Walikushikilia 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 kwenye msimu. Saidieni. Restoration. Walikushikilia kwenye msimu. Yes, restoration. Yes, restoration. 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 Saidieni. Yes, my Jesus. Yes, my Jesus. I restore. Narejesha, narejesha, narejesha. Narejesha ulichokipoteza baada ya kufiwa. In the mighty name of Jesus Christ. Narejesha, narejesha. Unatokea kwenye familia ambayo hakuna aliyewahi kukaa kwenye nafasi na akaheshimika. Mwambie jirani yako nilichosema. Au nikusaidie kukuelezea nini maana ya nafasi. Unajua hata mtu kuwa mwalimu, that position, nafasi. Je, katika ualimu wake ni heshima ipi iliambatana na yeye? Unajua mtu kuwa daktari ni nafasi. Katika nafasi ya udaktari wake kitu gani ambacho kilifanyika? Biblia inasemaga hivi. This is my favorite scripture. I love it. Huu ni kati ya mstari ninaoupenda duniani. Daudi wakati anamuelezea Mungu matamko ya kumshukuru, Samuel wa pili 22:37. Daudi akasema hivi, umenifanyizia nafasi hatua zangu, wala miguu yangu haikuteleza. Daudi ana acknowledge, anatambua kwamba hii nafasi aliyenitengenezea ni Mungu, lakini mimi Daudi kwenye kukaa kwangu kwenye nafasi sijawahi kushushwa na vita zote za Sauli. Pamoja Sauli amenitafuta usiku na mchana, pamoja nishai kuingia kwenye mji ukafungwa na makomeo na Sauli akanitafuta, lakini Mungu akanitoa salama. Maana yake Daudi alikaa kwenye nafasi yenye heshima. Mwelezee jirani yako aelewe. Mwelezee jirani yako, mwelezee. Sasa na hakunaga nafasi mpya, hata kama physically, nisikize kwa makini, hata mwambie jirani yako, msikize pastor vizuri, akupe madesa ya kiroho, maisha yako yabadilike. 22:37. Mwambie jirani yako, msikize pastor akupe madesa. Mambo ya kiroho ni nani anakupa desa, unalibeba unaondoka nalo. Kuna mengine hata ufunge miaka na miaka huwezi kuyajua. Sawa? Let me tell you something today very openly. Hakuna nafasi mpya, ila kimwili inawezekana watu walipambana wakae kwenye familia yenu. Yaani kwenye familia kuna watu walipambana hata siku wanakufa basi wawe wameacha properties and properties ambazo ni billions of money. Na hata ukiwasikiza conversation zao siku zote walikuwa wanazungumza juu ya umiliki, lakini mpaka wanakufa hawajawahi kukaa kwenye hiyo nafasi. Maana yake kile walichokuwa wanakisema ni Mungu alikuwa anawapa mwaliko ya kwamba hivi ndio viwango vyenu, lakini wao wakapambana wakashindwa kukaa. Maana yake Mungu huhakikisha hawa wanapoishia anainua mtu mwingine. Huyu mtu mwingine anapoinuka, aliyemtangulia kama kuna vita hakuzishinda, huyu anapoinuka naye anakuja kupambana na vita ya nafasi. Mweleshe jirani yako, tutaelewana tu. Mimi sinakutakia yaliyo mema, yaani nakuonea huruma afu nakutakia yaliyo mema. Nisikilize. Kuna saa Yesu alifika, aliangalia makutano, moyo wake ukajaa nini? Huruma. Hata ufundishaji wake ulibadilika. Hata namna alivyokuwa anaongea alibadilika. Nisikilize mtu wa Mungu. Nafasi ndio sababu ya mtu kuzaliwa duniani. Nafasi. Nafasi ndio sababu ya mtu kuzaliwa duniani. Hatujazaliwa tuwe maarufu, hatujazaliwa tuwe na hela, ila ni tumezaliwa kwa sababu ya kusudi na nafasi. Ila nafasi ndio inavuta umaarufu, nafasi ndio inavuta fedha. Umaarufu, fedha, kuwa na nguvu mahali, hayo ni marupurupu ambayo Mungu anayaachilia kwa anayempa nafasi. Ndiyo maana hapa duniani hakuna vita kubwa. Leo unaweza kuwa unalia, Mungu nifungulie mlango wa hela. Kumbe unaombea Mungu nifungulie mlango niwe na hela. Kumbe vita yako wewe ipo kwenye nafasi. Walioshika nafasi wanaelewa kabisa. Walioshika, mimi nikiona hivi nasikia raha. Nasikia nini? Kwa sababu hiki ndicho kilichonileta duniani. I don't have anything else apart from this. Hiki ndio kimeleta wapi?
Duniani? Hiki ndo kinaninyima usingizi, hiki ndo kimenileta duniani. Nini? Hii ndo nafasi yangu Mungu alionipa hapa duniani, nisimamie shauri lake, nizungumze juu ya uweza wa Kristo Yesu. Ndio maana Yesu alipokuja alisema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuja kuwahubiria watu gani? Watu wenye nafasi lakini wako magerezani, watu wenye nafasi lakini wako mashimoni. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Mwambie jirani yako, nafasi. Nafasi. Zamani nilikuwa naomba Mungu juu ya hela. Siku moja nikiwa nimefunga na lia, haya macho yangu yamepanda juu, yamekuwa ya njano, yani gololi linageuka tu namna hii. Naambia Mungu, I need man financial breakthrough. Akaniambia, focus with the position, deal na nafasi nilokuletea hapa duniani, kwa sababu kupitia hiyo nafasi, that is whereby you will get money. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna nafasi. Mhubiri anasemaje? Hakuna jipya chini ya jua. Nisikilize, ndio maana Yesu alisema hivi, haya mimi niliyoyafanya makubwa kuliko haya kwa atakayekaa kwenye nafasi. Maana yake sisi tunatakiwa tuanzie mahali ambako Yesu aliishia kwenye nafasi. Hakuna maana ya uokovu kama tukakaa kwenye nafasi zile zile Januari mpaka Disemba, mpaka tukakaa kwenye nafasi zile zile. Yaani ukijaribu kutumia ile measurement ya kupima, hakuna hatua yoyote. That is not the God we serve. That is not the God we serve. That is not the God we serve. Daudi wakati analia na kusema, anamshukuru Mungu, anasema umenifanyizia nafasi. Umenifanyizia nafasi. Daudi anamwambia Mungu, umenitengenezea nafasi ya kuwa askari, umenitengenezea nafasi ya kuwa mwanajeshi, umenitengenezea nafasi ya kuwa mfanyabiashara, umenitengenezea nafasi, mpelekeni kule akaombe, umenitengenezea nafasi ya kuwa mtumishi wa Mungu. Yaani mimi nakuhakikishia hapa tulipokaa kuna watu ni majabali wa Bwana, ni majemedali, ni watumishi wa Mungu. I'm telling you, wako hapa. Lakini hawawezi wakaingia kwenye huu utumishi mpaka siku waelewe ya kwamba Mungu amewaumba ili wamtumikie. Unaweza ukawa ni mhasibu lakini wewe ni mtumishi wa Mungu kwenye eneo la kuwa mhasibu. Okay, let me put in this way. Daudi anaingia kwenye nafasi ambayo kabila aliyotoka lilikuwa linamruhusu, kabila aliyotoka Daudi lilikuwa linamruhusu kukaa kwenye nafasi ya kifalme. Lakini Daudi hakuwa mtoto wa ndani ya ndoa ya mzee Yese. Hiyo ikamuondolea kigezo. Kwa tamaduni ya mtu kupewa nafasi ni lazima azaliwe ndani ya agano la ndoa. Ndio maana hata mzee Samuel alipoenda, wakati watoto wote wanakusanyika pale, usifikiri ni Daudi alipendwa akachunge. Kuchunga ilikuwa ni kazi anayopewa mtu ambaye hajapendeka sana kwenye ile familia. Mwambie jirani yako, kuna shughuli usifikiri unapewa kwa sababu unapendwa. Mgeukie tena. Yaani kuna shughuli usifikiri unapewa kwa sababu gani? Kuna majukumu usifikiri unapewa kwa sababu you are so beloved. No. Daudi anawekwa kuchunga kwa sababu ilikuwa ni kazi ambayo kila anaenda kuchunga. Ndio maana aliweka utaratibu anaenda kuchunga anapelekewa chakula. Na alikuwa apelekewa mara zote, ila anapopelekewa chakula wanaenda kuangalia, je, uzima bado upo? Ndio maana Daudi anapoelezea CV yake Anasema niliua simba na dubu. Hivi unafikiria ameenda kuchunga, anaua simba na dubu? Unafikiri kama Daudi angekuwa ni mtoto ndani ya agano la ndoa, baba mama yake angekubali akachunge? Lakini ni Mungu alikuwa anamtengeneza Daudi kwenye nafasi. Nafasi ipi? Nyuma ya kuchunga kwake kuna kiti cha kifalme. Hakuna yoyote aliyetambua kwenye nyumba ya mzee Yese ya kwamba Daudi ana kiti cha kifalme. Mpaka siku mzee Samuel anapoingia kwenye ule mji, anaenda kwenye familia ya mzee Yese. Anapofika kwenye familia ya mzee Yese, nini kinatokea? Wanaitwa wale wengine wote. Nini? Ile nyumba haijawahi kuzoea mtu kukaa kwenye kiti chenye heshima. Kwa hiyo hata nabii wa Mungu alipoenda, wao walichukulia kawaida kawaida. Walichukulia kawaida kawaida. Walichukulia kawaida kawaida. Biblia inaniambia ya kwamba mafuta, hawa ndio waliosaulika hawa. Ninavyoongea humu ndani nashuhudiwa kabisa kuna wakina Daudi hapa. Ninavyoongea humu ndani nashuhudiwa kabisa kuna wakina Daudi hapa, hamkuzaliwa ndani ya agano la ndoa. Nashuhudiwa kabisa kuna wakina Daudi. Ofisini unakofanya kazi, wewe ni Daudi. Mishale yote migumu ofisini unapewaga wewe. Yaani nashuhudiwa kabisa, yani kwenye ofisi unaofanya kazi, kwenye ofisi unaofanya kazi, mishale yote migumu inarushwaga kwako. Kwa nini waga inarushwaga kwako? Kwa nini waga inarushwa kwako? Kwa sababu wao hawaoni kama unaweza ukakaa kwenye nafasi yenye heshima. Niweke mic vizuri. Najaribu kukuelezea. Kuna watu ambao wanaokuzunguka wangefunuliwa macho yao kidogo tu waone nafasi ambayo Mungu ameiwekeza ndani, kwa sababu nafasi yoyote utakayoipata, ile heshima si ya kwako, inaanzia kwenye familia yako. Sijui people kama mnanielewa. People mnanielewa? People mnanielewa? Nasema hivi, Daudi alipomwagiwa mafuta bado hawakuitambua nafasi yake, akarudishwa tena kwenda kuchunga. Imagine baba yake mtoto kamwagiwa mafuta, lakini bado hatambui. Nisikilize, kuna watu hapo mlipo, Mungu amekwisha kumwagia mafuta juu yako. I speak it very prophetically. Natamka very prophetically. Kuna watu hapo mlipo, Mungu amekwisha kumwagia mafuta. The issue ni kwamba hawataki kukubaliana ya kwamba Mungu ameweka mafuta juu yako. Na mimi nakutoa porini unakochunga. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Na kutoa porini unakochunga, na kutoa porini, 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 na kutoa porini unakochunga, na kutoa porini unakochunga, na kutoa porini. Porini kwako ni wapi? Huko unakolipwa mshahara mdogo, kazi nyingi, huko ambako they don't acknowledge, huko ambako hawatambui unachokifanya, huko porini na kutoa. In the mighty name of Jesus. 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 Out, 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 out. Out, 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 out. Wewe mzee, unaona anakoa, atapika kwenye kiti. Wote wawili hao haraka. Unaona atapika huyo hapa. Mungu ananiambia kuna uzao wa kike. Kuna uzao wa kike. Kuna uzao wa kike. Familia zao waga waamini mwanamke anaweza akawa na mafuta ya Mungu na akawa wa kwanza kwenye hiyo familia, kufungua njia kwa ajili ya wengine. Nashuhudiwa ndani ya moyo wangu, Mungu anawatoa leo hao. Mungu anawatoa leo hao. Mungu anawatoa leo hao. Mungu anawatoa hao wanawake leo. Mungu anawatoa hao wanawake leo. Mungu anawatoa hao wanawake leo. Mungu anawatoa. Ninaona wako wanne. Mungu anawachomoa. Mungu anawachomoa. Mungu anawachomoa. Mungu anawachomoa. Mungu anawachomoa. Wanakaa kwenye nafasi. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Zaburi inasema, nalimwona Daudi mtumishi wangu mdogo, nikampaka mafuta. Kuna watu mna mafuta hayo ya Daudi toka mkiwa wadogo. Kuna watu mna mafuta hayo ya Daudi toka mkiwa wadogo. Right, familia ingeelewa, ingekutengeneza kwenye hiyo njia. Right, office ingeelewa. Right, hiyo jamii ingeelewa. I command you to come out now. David, I command you to come out. David, I command you to come out. Nazungumza na watu ambao toka wanazaliwa mazingira hayajawahi kukuruhusu. Naongea na watu ambao toka unazaliwa mazingira hayajawahi kukuruhusu ya kwamba wewe utakaa kwenye nafasi. Mazingira hayajawahi kukuruhusu ya kwamba utakaa kwenye nafasi. Mazingira hayajawahi kukuruhusu ya kwamba utakaa kwenye nafasi. Mazingira hayajawahi kukuruhusu ya kwamba unaweza ukazaa nabii kwenye hilo tumbo. Unaweza ukawa ni nabii, unaweza ukazaa nabii. Mazingira hayajawahi kuruhusu ya kwamba kuna cha mno ndani yako. Mazingira hayajawahi kuruhusu. Mazingira hayajawahi kuruhusu. Mazingira hayajawahi kuruhusu. Kuna watu mazingira toka wanakuwa hayajawahi kuruhusu. I command an environment. I command an environment. Kila aula, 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 aula. I clean your environment. I clean your environment. I clean your environment. I clean your environment. That is my prayer today. Daudi anaenda kuchunga. Anaenda kwenye mahali ambako any mistake, uhai unaondoka. Uhai unaondoka. Uhai unaondoka. Uhai unaondoka. Anaenda kuchunga, God bless you. Anaenda kuchunga kwenye mazingira ambayo, anaenda kuchunga kwenye mazingira ambayo ukiniambia kwenye maisha yangu, ikiwa kuna vita kwa waliobeba neno la Mungu ndani yao, ikiwa kuna vita kwa walioitwa na Mungu, iwe ni kwenye uchumi, kwenye utumishi, kwenye uongozi, kila mahali, ni mazingira. Nime experience hiyo. Nime experience. Mazingira siku zote yanasema hapana. Mazingira siku zote yanasema huyu hawezi kuwa wa kwanza kwenye hili, huyu hawezi kutuongoza kwenye hili, huyu hawezi akapeleka uchumi kwenye familia yao kwenye hili, huyu hawezi akamleta Yesu nyumbani kwenye hili, huyu hawezi akamleta Yesu kwenye hii familia kwenye hili. Na siku zote mazingira yanapenda kutushambulia tunaomtafuta Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo wakati tunasubiria paka yatokee ili tuamini. Nimetumwa nikwambie leo, ninaenda kusafisha hayo mazingira right now. Kila mazingira yasimamayo against you, kila mazingira yasimamayo against you, kila mazingira yasimamayo kinyume na wewe, I clean your environment in the mighty name of Jesus. I clean your environment in the mighty name of Jesus. I clean your environment in the mighty name of Jesus. Daudi anaenda kuchunga. Daudi anajifunza HR ya kwanza, Human Resource Management, kwa kuangalia mbuzi.
Kwa kuangalia ng'ombe, kwa kuangalia kondoo. Kuna mazingira ukiwekwa huko ni mkono wa Mungu unahitajika. Samuel asingeinuliwa na Mungu aingie kwenye ile nyumba ya mzee Yese, Daudi angekuwa mfalme wa nani? Mungu amenipa sauti leo kwa ajili ya Daudi mmoja akae porini. Kwa ajili ya Daudi mmoja Mungu amenipa sauti leo with the voice of authority. Mungu amenipa sauti leo kwa ajili ya Daudi mmoja akae porini. Mungu amenipa sauti leo kwa ajili ya mfanyabiashara mmoja akae porini, ambaye kila siku anang'ang'ana tu kurejesha marejesho, anang'ang'ana tu kutafuta faida, ale aishi, lakini sio kuwekeza. Mungu amenituma kwa ajili ya mtu mmoja aliyesaulika. Daudi alipokuwa anakaa kuchunga alisaulika, lakini mafuta yalikuwa juu yake. Daudi anakaa na nafasi yake, lakini saa ya udhihirisho hakuna aliyewaza ya kwamba kuna udhihirisho wa kifalme uko ndani ya Daudi. Nisikilize, sisi hapa wengi ni matokeo ya demand, ni matokeo ya uhitaji kwenye dunia, ndio maana tukazaliwa. Mwambie jirani yako, wewe ni matokeo ya uhitaji wa kitu fulani. Yaani namaanisha utakapokaa kwenye nafasi na kuanza kuwajibika, kuna watu watakaovuka kwa sababu yako wewe. Hatujazaliwa sisi ili tufurahishe wazazi wetu, tumezaliwa sisi kwa sababu kuna madai ya nafasi. Ndio maana Yesu alipoachiwa duniani alipiga kelele akasemaje? Ndugu zangu wanitafutao mimi ni hao wakao na kulisikiliza neno, kwamba huko ni mfumo tu umetumika nizaliwe, ila kuna watu wana uhitaji na nafasi iliyoko humo ndani. Ndio maana nimekuambia hivi, vita ya nafasi ni kwenye mazingira. Mazingira ya familia yanaongea nini juu yako? Mazingira ya nchi yanaongea nini juu yako? Mazingira ya dunia yanasema nini juu yako? Sasa mafuta ya Mungu yanaingiaje? Mafuta ya Mungu yanaingia pale anapohakikisha kila mazingira yainukayo na yasimamayo kinyume na sisi kutiishwa na Mungu aliye hai. Mwambie jirani yako nilichozungumza. Mwambie jirani yako nilichozungumza. Mwambie jirani, katika yote usisahau hili. Hakuna hatua kama hakuna nafasi. Hauwezi ukademand, hauwezi ukasema Mungu nipe hatua nyingine kama haupo kwenye nafasi. Nafasi ni wajibu, nafasi ni nguvu, nafasi ni fursa, nafasi ni mamlaka. Na adui anajua. Ndio maana siku zote Yesu alipoenda, kitu cha kwanza ambacho Mungu alikifanya ni alihakikisha mazingira ambayo anakoenda yanatii mamlaka iliyoko ndani ya Yesu. It is my prayer after today, mazingira yakatii mamlaka iliyoko ndani yako. It is my prayer today, mazingira yakatii kilichopo ndani yako. It is my prayer today, mazingira yakatii yaliyoko kilichopo ndani yako. Daudi anarudishwa, na Daudi anaporudi, kilichomuua Goliati ni Daudi kushinda mazingira ya vita. Nisikilize, Daudi alishinda vipi mazingira ya vita? Ni alishinda Nisikilize kwa makini. Daudi alishinda vita na Goliati kwa sababu Daudi aliuona ushindi kwenye yale mazingira kabla hajapigana vita. Leo hakuna biashara utakayoifanya ambayo hakuna mtu mwingine anayeifanya. Leo nakuhakikishia hakuna biashara utakayoinuka wewe kuifanya ambayo hakuna mwingine anaifanya. Leo hakuna utakachokisomea chochote ambacho hakuna wataalamu waliokwisha kukisoma. Lakini lazima ndani yako Daudi unisikilize, ona kushinda kabla ya kuingia kwenye uwanja wa vita. Daudi ana transform nature ya mazingira. Mazingira anasema mwenye silaha ndio anashinda, mwenye jeshi ndio anashinda. Nakumbuka Goliati alikuwa anawatukana ndugu zake na Daudi, alikuwa anawatukana Waisraeli asubuhi, mchana na jioni. Daudi anapojitokeza anamwangalia Goliati, amevaa kila kitu. Akimwangalia Goliati ana jeshi, akimwangalia Goliati amekwisha enda kwenye jeshi akafundishwa, akafundishika. Lakini yeye Daudi anachokijua ni nini? Daudi hajawahi kufundishwa kushika silaha. Anachokijua yeye ni kwamba alishawahi kushinda mazingira ya porini. Kwa hiyo kama alishawahi kushinda mazingira ya porini, hata haya ya Goliati anaweza akayashinda. Mimi nakutuma kuanzia leo, nenda ukashinde vita yoyote kabla hujaanza kuipambana. Ona ushindi kabla ya kuingia kwenye ulingo. Ona ushindi kabla ya kuingia kwenye ulingo. Nenda ukaianzisha hiyo biashara, nenda ukaitafuta hiyo kazi, nenda ukajenge. Ona kuweza kabla ya kuanza kufanya. I love David. Alimwambia yule mtu, Mungu wangu amenifanyizia nafasi hatua zangu. Maana yake ni nini? Nisikilize jameni, nisikilizeni kwa makini leo. Ndio mahubiri, ndio maombi yenyewe haya mimi nakuombea leo kinabii hapa. Huyu Daudi hana historia ya kupambana na mwanadamu, ana historia ya kushindana na mazingira magumu. Wacha tuyafurahie wakati mwingine mazingira magumu, kwa sababu yanatutengenezea qualification. I'm telling you today, kila mazingira yako magumu yanakutengenezea kigezo cha kuikabili kesho. Mazingira magumu yanakupa kigezo cha kuishinda kesho. Ndugu zake, listen to me, hakuna mtu ambaye hakuitamani nafasi ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. May God bless you. Wakati Daudi anatokea mbele ya Goliati, kuna watu walijawa na hofu na kuna watu walimdharau, lakini naamini ndugu zake Daudi wakasema, hii ni kazi ya nje ya mzee, inaweza vipi ikawa na ujasiri? Haina kigezo chochote. Kama kusoma hajasoma kama sisi, kama kuishi maisha hajaishi kama sisi. Listen to me today, listen to me today. Wale wakaona ya kwamba wewe hauna qualification, lakini hawajui ni mara ngapi umepita katika wakati mgumu, hawajui ni mara ngapi umepita kwenye mazingira magumu. I karabashata rapara. I prophesy today, kila mazingira magumu ambayo umeyapitia, Yehova ndo ameyatumia kwa ajili ya kukupa ngazi nyingine. Yehova ndo anayatumia kwa ajili ya kupeleka mahali kwingine. Wengine hawajui nini maana ya kuleta mzigo wote ukaharibika, lakini wewe Yehova amekupitisha katika yote ili kesho uweze kustahili zaidi ya jana. Daudi aliona ushindi kwa Goliath kabla hajapambana vita. Mimi naona ushindi wetu ndani ya miezi minne iliyobakia, kabla tujakanyaga mwezi wa 9, kabla tujakanyaga mwezi wa 10, kabla tujakanyaga mwezi wa 11, kabla tujakanyaga mwezi wa 12. I see your victory in the mighty name of Jesus. I see your victory in the mighty name of Jesus. I see your victory in the mighty name of Jesus. Ninaona kichuguu mbele yako na ninaona nakiondoa kichuguu kilichopo mbele yako. Ninauona mlima mbele yako Na naona ukiuondoa mlima ulioko mbele yako. Umekuja kwenye ibada hii ukiwa mnyonge, lakini nimetumwa nikwambie wewe sio mnyonge. Yuko Yehova awageuzaye maisha ya watu kutoka chini na kuwaketisha mahali. Yuko Yehova amtuaye mnyonge kutoka chini na kumweka mahali pa heshima. Daudi, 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 Daudi anaambiwa una CV gani? Ni kweli hatuna CV kama wao, ni kweli hatuna uzoefu unaofahamika kama wao, ni kweli hatujulikani kama wao, lakini porini tunajulikana, kwenye mazingira tunajulikana. Ninaona ukishinda mazingira, ninaona mazingira yakiwa chini yako, ninaona mazingira yakiwa chini yako. Receive the victory over environment. Pokea ushindi kinyume na mazingira, pokea kupita kinyume na mazingira. Are we in agreement? Are we in agreement? Daudi anasema hivi moyoni mwake, anasemaje? Wakati naua simba mkuwepo, wakati naua dubu mkuwepo, nimerinda wanyama wote wa baba yangu, nimerinda utajiri wote wa familia, na sasa naenda kushughulika kwa ajili ya nchi. Na mimi nasema hivi, korobosakarapara. Daudi anamwambia Goliati, wewe umenijia na vyote, ila mimi nina jina la Bwana linaloshinda mazingira yote. Na mimi natabiri juu yako kwenye miezi iliyobakia, kwa jina la Bwana utashinda mazingira yote. Kwenye soko utashinda, kwenye ajira utashinda, kwenye mazingira utavuka. Mimi nakutuma unavyoondoka kwenye ibada hii ya leo, popote mazingira yalipokataa, mimi nasema yanakubali. Popote mazingira yalipokataa, mimi nasema mazingira yanaenda kukubali. Popote mazingira yaliposema hapana, mazingira yanaenda kusema ndio. Karabashakarabora baya. Yehova amenituma mimi kama alivyomtuma Samueli. Samueli asingeenda kuachilia mafuta kwenye nyumba ya mzee Yese, Daudi angebaki porini. Leo nimetumwa nikupe mafuta, lakini nimetumwa nikunyanyue utoke mahali ulipo. I uplift your life in the mighty name of Jesus. Ninayainua maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. I uplift your life, I uplift your life. Daudi anamwambia Goliathi, mimi sina kingine, sina mkuki kama wa kwako, sina panga kama la kwako, wala sina askari wanaonitii kama wanavyokutii wewe, ila nilicho nacho ni jina la Bwana, ni jina la Bwana. Na mimi nasema kwenye miezi iliyobakia, hatuna watu wa kutushika mkono, hatuna watu wa kutushika mkono, hatuna watu wa kutushikilia. What we have, the name of Jesus. Tulicho nacho ni jina la Yesu Kristo. Tulicho nacho ni jina la Yesu Kristo. Na mimi nasema jina la Yesu liende mbele yako. Jina la Yesu liende mbele yako. I send you in the name of Jesus. I love the Bible. Biblia inasema Daudi alimwangalia Goliati, watu wote walikuwa wamekaa kimya. I'm telling you, wataenda kunyamaza. Haujawahi kuona dunia ikikaa kimya kwa ajili yako, lakini nakwambia kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya rabasharaba, kwa ajili ya wanaokuzunguka, dunia itakaa kimya kwa sekunde. Ushawahi kuona dunia ikikaa kimya kwa sekunde? Father, I prophesy juu yangu na kizazi changu, kuna majira dunia itakaa kimya. Sema dunia itakaa kimya. Sema dunia itanyamaza. Sema dunia itanyamaza. Sema dunia itanyamaza. Dunia nzima ilikaa kimya, na dunia ilikaa kimya kwa ajili ya mtu mmoja tu, anaitwa David. Haikukaa kimya kwa ajili ya watu wengi, ilikaa kimya kwa ajili ya Daudi. Uko hapo, unanielewa hapo? Idake hiyo uondoke nayo leo, ya kwamba dunia itakaa kimya just for you. Sema dunia itakaa kimya kwa ajili yangu.
ili ajenda yangu ipite. Sema dunia itakaa kimya ili ajenda yangu ipite. Tamka mara tatu, tamka mara tatu. Sema dunia itakaa kimya ili ajenda yangu ipite, ili nafasi yangu ipitishwe. It is my prayer today. It is my prayer for you and for your generation. Ni maombi kwa ajili yako na kwa ajili ya kizazi chako, ya kwamba kuna kwenye, nasema hivi, kuna kwenye hilo eneo la biashara, kwenye hilo eneo la ajira, kwenye hilo eneo la uongozi, kwenye hilo eneo la utumishi, watu watakaa kimya, watajiuliza mbona kuna kimya kikuu? No, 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 no. Kuna kimya kikuu kwa sababu kuna Daudi aliyefichwa siku nyingi. Mungu anataka amtambulishe kwa namna ya tofauti. I declare in the mighty name of Jesus. Na kutangazia leo, napotangaza inakuwa, naposema inakuwa, naposema inakuwa. Pokea neno hili la kinabii, uondoke nalo leo. Naposema inakuwa. Daudi hakuwahi kufahamika. Hakuna chombo chochote cha habari kilichowahi kusema juu ya Daudi. Hata kuna ndugu wengine wa Daudi hawakuwahi kumjua. But when it is your time, makanza gasikaga, makanza gasikaga, makanza gasikaga. Wakati wangu ukifika, umefika mpendwa. Usinichukie, jikaribishe tu kwangu. Usiniweke mbali, sogea tu kwangu. You never know, kuna saa dunia itakaa kimya. You never know, kuna saa utatumia jina langu upate ugari. You never know, kuna saa you use my name ili milango yako ifunguke mahali. Neighbor, don't worry about my tomorrow. Don't worry about now. Kuna saa the ora bashakarabara. Nchi nzima ilikuwa ina kimya kikuu. Alafu aliyekuwa anaongea ni Daudi wa kuchunga kondoo. Nasema hivi, there is a power in the voice. There is a power in the voice. There is a power in the voice. Kuna nguvu kwenye sauti. Dunia nzima ilikaa kimya. Watu wote walikaa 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 kimya. Alafu sauti ambayo ilisikika ilikuwa ni sauti ya Daudi na Goliathi. Nasema kwenye hiyo biashara, don't keep quiet. Sauti yako itainuka. Sauti yako itainuka. Are we in agreement? Do you understand me? Let me tell you something. Nimejifunza about the voice of authority. About the voice of authority. Dunia nzima ilikaa kimya. Mchunga kondoo aliyesaulika, aliyekuwa atarudi kwao kulala vizuri kama wengine, aliyekuwa ananyeshewa na mvua porini, ndio yeye anaongea na Goliath. Yaani anaongea na mtu wa level ya juu sana. Let me tell you something. Dakika yetu imefika sasa. Tutajibishana na kiti chenye mamlaka ya juu. Hatutaki kushughulika na sauti za chini. We want the people who have the final say. Ninazungumza na wenye kauli ya mwisho kwenye mji wa Dar es Salaam. Kwenye kila aina ya biashara kuna wenye kauli. Kwenye kila aina ya kazi kuna wenye kauli. Kwenye kila aina ya utumishi kuna wenye kauli. Mimi nazungumza na wenye kauli ya mwisho. Ninawaambia hivi, sisi hatuna umaarufu kama wao, ila tuna jina la Receive the voice of authority. Pokea sauti yenye mamlaka. Pokea sauti yenye mamlaka. Nasema mtu yoyote asikudharau. Pokea sauti yenye mamlaka. Mtu yoyote asikushushe. Pokea sauti yenye mamlaka. Nenda na hii sauti ofisini kwako. Receive the voice of authority. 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 Receive the voice. Receive the voice. Pokea sauti yenye mamlaka. Pokea sauti yenye mamlaka. Pokea sauti yenye mamlaka. Nasema hivi, hii sauti kwenye biashara yako, Hii sauti kwenye ujuzi wako, hii sauti kwenye ndoa yako, hii sauti kwenye uchumi wako. Receive the voice today. Receive the voice today. Pokea sauti yenye mamlaka. Utaenda kwenye interview, watasikiliza unachokitaka. Utaenda kwenye tenda, watakupa unachotaka. Utaenda kwenye kununua viwanja, watakuzia kwa bei unayoitaka. Receive the voice of authority. Receive the voice of authority. Kama sauti yenye mamlaka inaweza ikatoa mapepo, inaweza ikatoa mizimu, how about your environment? Je, ni zaidi ya mazingira yanayokuzunguka? Mimi nayaambia mazingira yako kimya. Malizia kikuu. Ninayaambia mazingira yako kimya, kimya, kimya. Naiambia hiyo kansa kimya. Naiambia hiyo pressure kimya. Nayasemesha mazingira yako hayatajirudia tena, hayatakutesa tena, hayatakukandamiza tena. Dunia nzima wanatulia, wanaisikia sauti ya Daudi akiongea na Goliati. Israeli yote walimwogopa Goliati, lakini Daudi hakumwogopa Goliati. Nasema ndani ya miezi 4 tunaenda kushughulika na kila kiti cha Goliati. Hatutakuwa na hofu, hatutakuwa na hofu, hatutakuwa na hofu. Nasema hivi, Goliati amejipanga, lakini sisi tulitayarishwa na Mungu pasipo kujua tunatayarishwa, na waliotuweka pembeni hawakujua na tutuandaa kuwa bora. Waliotuweka chini hawakujua na tuandaa kuwa bora. Walituona sisi ni wageni kwenye mji na waliona hatutafanikiwa, lakini aliyetuita na aliyetutengeneza anasababisha hatushughuliki na yoyote, tunashughulika na chief commander anaitwa Goliath. Na mimi nasema na aliyeko juu yako, mwenye kauli ya mwisho ya kwamba wakati wake wa kuanguka umeshindwa, umefika. Sema, my Goliath, you have to go down. Sema, my Goliath, you have to go down. Sema, you have to go down. Sema, mwambie you have to go down. Mwambie you have to go down. You have to go down. You have to go down. Command your Goliath to go down. Command your Goliath to go down. Command your Goliath to go down. Goliath wako amekaa wapi? Command your Goliath to go down. Command your Goliath to go down. Command your Goliath to go down. Mwambie huyo Goliath anguke. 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 Command Goliath aende chini. Command Goliath aende chini. I command that Goliath to go down. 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 Command, command, command. Command, command, command. Command, command. Amuru Goliath wako anguke. Amuru Goliath wako anguke. Lazima leo tunapoondoka tukiri Samueli wa pili 22:37. Command your Goliath to go down. Command your Goliath to go down. Command your Goliath. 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 Nani kasema tutashindwa? Nani kasema tutaanguka kama wao? Nani kasema we cannot make it? Nani kasema? Ni kweli sisi ni wageni kwenye mji, lakini Yehova anatuambia alituandaa kwenye mazingira magumu.
Alituandaa kwenye mazingira yasiyofaa, alituandaa kwenye mazingira mabovu, alituandaa kwenye mazingira ambayo watu walituweka pembeni, watu waliona sisi sio kitu, lakini leo ametufuata, anasema sisi ni mashujaa na hakuna mwingine yoyote anayeweza kumwondoa Goliati, anayeweza kumwondoa mtawala kwenye hilo eneo isipokuwa ni wewe. Speak a word, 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 speak a word. Goliati, unaizuia kazi ya Bwana kwenye mkoa wa Dar es Salaam na kwenye miji yote. You have to go down. You have to go down. Goliati, unaizuia watumishi wa Mungu. You have to go down. Wa Goliati, Goliati, you have to go down. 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 You have to go down, Goliath. You have to go down, Goliath. You have to go down in the mighty name of Jesus. You have to go down in the mighty name of Jesus. Listen to me. I know very well. Wengine kuna baadhi hata ya maombi au ombi, kwa sababu wamekuondolea nguvu ya kuona ya kwamba we ni mshindi nyakati zote. Kila aliondolewa nguvu ya kujiona ya kwamba yeye ni mshindi, Mungu anarejesha hiyo nguvu kwenye macho yako ya ndani. Mungu anarejesha hiyo nguvu kwenye macho yako ya ndani. Wamekuondolea hiyo nguvu ya kujiona we ni mshindi nyakati zote. Wamekuondolea hiyo nguvu ya kujiona we ni mshindi nyakati zote. Ninarudisha nguvu yako ya ndani. Ninarejesha nguvu yako ya ndani. Ninarejesha nguvu yako ya ndani. Ninarejesha nguvu yako ya ndani. I restore your energy. I restore your energy. I restore your energy. Goliath alipomwangalia Daudi alimdharau. Alimdharau. Listen to me. Mazingira yoyote waliokudharau, kosa kubwa waliolifanya ni kudharau. Are we in agreement? Nasema hivi, kosa kubwa walilofanya hao ni kukudharau. Kwa sababu kadiri walivyokudharau, kuna nguvu Mungu alikuwa anarejesha kwako kwa upya. Kuna nguvu Yehova alikuwa anarejesha kwako kwa upya. Nasema kwenye eneo lolote waliokudharau, Yehova alikuwa anarejesha nguvu kwa mpya. Alikuwa anakurejeshea nguvu kwa mpya. Hawakujua ya kwamba Samuel nitatumwa nije kukwambia ya kwamba you are a leader, you are a champion, victory belongs to you. You are a leader, you are a leader. Wewe ni kiongozi kwenye hilo eneo. Leposakaba. Goliath, Goliath, listen to me. Daudi hakuhitaji apigane na watu wote, alihitaji amshughulikie Goliath ili jeshi lote likae kimya. Na mimi nasema hivi leo, Goliath must go down. Na Goliath anavyoanguka, wanajeshi wake wote watakaa kimya. Uka vita inapambanwa, watu wote wamekaa kimya. Na let me tell you something, hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa upande wa Daudi. Nikwambie ukweli, hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa upande wa Daudi. Walikuwa wanamwogopa Goliath, lakini wamwamini Daudi. Daudi ana nini? Jiwe, jiwe, jiwe. Nisikilize, kadri unavyoacha kukuamini ndo Mungu anakupa kuwagawa watu sawasawa na nafasi. Mimi nakwambia after today, wewe sijawahi kushangiliwa na watu.
Eiza wanataka hawataki, baada ya leo wanaenda kukushangilia in the mighty name of Jesus. Yaani watashangaa, watakuuliza mbona wewe uhangaikaje kupaka lipstiki kila mara? Ukipaka tu asubuhi shughuli imeisha. Unawaambia level. Watumishi unawaambiaje? Leo unawaambiaje? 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 Unawaambia wala sio majivuno, bali kuna kiwango Yehova amenifikisha. Kwa hiyo kiwango kina attract level. New level attract new level. I declare new level in the mighty name of Jesus. Let me tell you something. Daudi angekuwa na watu upande wake wakati anapambana ile vita, Daudi angekuwa na kazi ya kurudisha change, ya kutenda wema. Maana yake asingekuwa na watu imara, angekuwa na watu ambao wanarudisha fadhila. Watu wote hawakumwamini Daudi, walimwamini Goliath. Hata Israeli wenyewe aliokuwa anawapigania. Unajua kuna watu mnapigania uchumi wa familia, lakini familia yako hata haikuamini. Kuna watu mnapigania maendeleo ya ofisi, ofisi yenyewe hata haikuamini. Lakini baada ya leo kuna kimya kikuu kitatokea. Kuna tatizo naenda kulitatua ambalo hakuna yoyote aliyewahi kulitatua wewe. Sema kwa jina la Yesu, ninaenda kutatua kitu ambacho hakuna yoyote aliyewahi kutatua. In the mighty name of Jesus. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Mungu alisema tu kwa maneno, iwe nuru mpendwa, mazingira yakapokea nini? Yakapokea nini? Yakapokea nini? I love gospel. Watatushinda kwenye vyote, lakini sio kwenye mahesabu ya maneno. Na maneno yetu sisi sio matupu, ni maneno yaliyojaa neno la neema ya Bwana, ni maneno yaliyojaa uvuvio wa Bwana. Goliati akamwambia, umenijia na vyote, ninakujia kwa neno la Bwana. Watu wakashangaa, wakamwambia wewe nani? Daudi alimwambia Goliati. Israeli wakasema, wewe Daudi, huyu ametutesa, huyu Bwana ametuonea, amesema kila maneno. Daudi ndani yake anawaambia, my level si sawa na level yenu. Kwa hiyo mimi ndo Mungu amenileta niweze kuset a standard. Nenda ukatengeneze kiwango cha kusomeka. Nenda ukatengeneze kiwango cha kusomeka. Mambo ya nguvu kayafanye. Are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement? Nilikuwa nakutaga walimu wangu wa shule ya msingi. Tunafanya mtihani ya wanafunzi 600 tuliosoma Kayumba. Alafu karatasi ni moja tu ya kusaishia. Na kila swali na mwalimu wake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu siku ya mtihani sasa, angalia wale walimu ambao wana maswali magumu. Wakiwa wanapita kwenye mtihani wanakagua. Yaani kwanza wanawashusha na kuwapandisha. Unaona wana ujasiri ya kwamba hawa hawawezi kufanyaje? Nchi nzima ya Israel hawakujua ya kwamba atakayetengeneza alama na kiwango cha kusababisha Goliati akawaheshimu Israel ni Daudi. Hawakujua. Kama wanavyokuangalia watu, hawaamini ya kwamba wewe ndio utawatengenezea kiwango. Na kuseti standard sio majivuno, bali Mungu wetu ni Mungu wa kuseti standard. Mwambie jirani yako, Mungu wangu ni wa viwango. Mwambie Mungu wangu ni wa viwango. Let me tell you something today. Daudi hakuhitaji kufanyiwa interview. Daudi alichokifanya kilimfungulia mlango wa kwenda kukaa ikulu. Let me tell you something today. Kuna mahali tunaenda kukanyaga kabla mwaka hujaisha.
Hatutakanyaga kwa sababu sisi ni kama wao. Tutakanyaga kwa sababu kuna tatizo tumelitatua, alafu Yehova ametengeneza umuhimu wetu. Nasema nenda ukayatatue wewe. Nenda ukayatatue. Sema kwa jina la Yesu Kristo, ninaenda kutatua kila changamoto. Speak a word. Kama ni kazini, tamka neno. Kama ni kwenye biashara, tamka neno. Kama ni kwenye familia, tamka neno. Nenda ukatatue. Nenda ukatatue. Nenda ukatatue. Nenda ukatatue. Nenda ukatatue. Nenda ukayatatue. Nenda ukayatatue. Nenda ukayatatue. Nenda ukayamalize. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name, in the mighty name, in the mighty name. Andarabashakarabara. Anayeomba vitu vinafanyika kwake. Anayeomba vitu vinafanyika kwake. Anayetamka vitu vinafanyika kwake. Unaenda kutatua. Unaenda kutatua. Unaenda kukaa kwenye hiyo nafasi. Shatarabasaya. Korobosakarabara. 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 Korobosakaba. Listen to me, listen to me. Dunia ilipokaa kimya, Goliati aliangushwa na Daudi. Can I shock you? Can I shock you? Yese mwenyewe wakati anazaliwa akujua ya kwamba atakuja kumpata mtoto pembeni, ambaye mtoto huyo atamuingiza kwenye genealogy ya Yesu Kristo. Are we in agreement? Kwa hiyo hata Yese hakuwahi kuamini ya kwamba jambo jema linaweza likatoka kwenye nyumba yake. Mimi nakutuma leo na kuambia wale ambao hawajawahi kuamini ya kwamba jambo jema linaweza likatoka kupitia wewe. Na mimi nakutuma nikisema mema yanaenda kufyatuka kupitia wewe. Mema yanaenda kutokea kupitia wewe. Nakwambia hii tarehe ya leo inaenda kuandikwa kwenye historia. Mimi leo nina furaha kuomba pamoja na mtu wa muhimu sana ambaye mema yanaenda kufanyika. Nasema kwenye miji wanakupokea, kila mahali watakupokea, kila mahali watakupokea, kila mahali watakupokea, kila mahali watakupokea, kila mahali watakupokea. Receive, receive this grace. Pokea neema ya kupokelewa, pokea neema ya kupokelewa. Mtumishi wa Mungu, Daudi alikuwa ndio tumaini la mwisho lililojipeleka. Mwambie jirani yako, Daudi ndio alikuwa tumaini la mwisho ambaye kajipeleka. Nasema hivi, hapa Dar es Salaam hatujazaliwa kwa bahati mbaya. Huu mji hatujatokea kwa bahati mbaya. Huu mji unatuhitaji watu kama sisi. Tukivuka sisi, wengi nyuma watavuka. Daudi alisema tu atakayefanya hivi, na yeye akaenda akafanya. Nasema hivi, wao walimfungulia mlango wa ikulu. Sio Daudi aliyegonga mgodi mlango wa ikulu ufunguke. Na mimi nasema kuna mageti makubwa yatafunguka kwa sababu ya uwezo ulioko ndani yako. Nenda kwa uwezo ulioko ndani yako. Wewe ni shujaa. Nenda kwenye uwezo ulioko ndani yako. Kajenge nyumba wewe, usiogope. Kafungue hiyo biashara, usiogope. Katafute hiyo kazi, usiogope. Vaa ujasiri, nenda. Ushawahi kujiuliza, Daudi alikaa porini siku zote, lakini ilipofika wakati wakina mama wakaanza kuimba, Daudi kaua hawa, Goliati kaua hawa. Haumuoni Daudi akifanya kampeni ya kuwafuata wale watu, mniimbie? Maandiko yasemi hawa watu waliingia saa ngapi studio wakatunga nyimbo, ila maandiko yanasema wao wenyewe wakaimba. Na mimi nasema wacha ukawe breaking news somewhere, wacha ukawe taarifa ya habari ya ghafla mahali, wacha ukawe taarifa ya ghafla mahali, wacha ukawe taarifa ya ghafla mahali. Neno lake sina nguvu, neno lake sinatuuisha. Nasema hivi, uishwa.
Au Biblia yako inasema eti mchungaji, au Biblia yako ilishakuandikia kwamba waliingia studio? Mazingira ukiyashinda, kama vile ambavyo mazingira hayajaundwa na mtu yoyote, ni Mungu ameyaunda, watu wenyewe kwenye mazingira watasema John Sembatwa hivi, fulani hivi. Weka jina lako hapo, jimegee shauri yako, jimegee, tamka jina lako. Upako na kuruhusu useme chochote muda huu. Yaani upako wa sasa hivi unakuruhusu ujiambie chochote. I have a security hivi, I have a group hivi. Shatarabasakarabara, jietiero hivi, shatarabasakarabara. I declare in the mighty name of Jesus. Ikawe heri kwako, ikawe heri kwako, ikawe heri kwako. Na mimi leo, mimi mwenzako kila siku naiombeaga sura yangu. Nasema sura yangu haijalishi tunafanana na baba yangu au na bibi yangu au na nani, beba utisho. Are we in agreement? Naiambiaga sura yangu beba nini? Sura ya Daudi ilibeba nini? Receive that in the mighty name of Jesus. Receive that in the mighty name of Jesus. Mimi nakupa ushuhuda. Kuna kikao nilipaswa niende, sikwenda. Kwa hiyo CV yangu was there. Madirectors zangu walivyoingia kwenye kile kikao, wakati wale bodi wanapitia, wakapitia wakasema, who this man? Mimi hapa sasa. Hey, pata picha. Mimi niko nahangaika na mapepo huko na kuombea. Toka toka, nikamwambia mimi siji kwenye kikao leo, siku ya ibada, siji, sisafiri. Wenzangu wakasema, nikamwambia siji, nenda kuhudumia wana wa. Imagine, wakanipigia simu wakaniambia huwezi amini. Walipopitia tu CV yako, imagine mimi na CV ipi? Si ya kupiga tu kelele hapo. Walipopitia tu wakasema, as long as this man yuko kwenye hii issue, tuendelee na procedure inayofuata. I'm telling you today, kuna watu the same grace itakuja kwako. Nasema utauza biashara yako hata ukiwa haupo dukani. Kwenye interview utapitishwa hata ukiwa haupo. Nasema chochote cha kwako kitapitishwa. Jina lako lipokee utisho. Sura yako ipokee utisho. Daudi hakwenda kuambia waandike nyimbo, ni wao waliandika nyimbo kwa ajili ya Daudi. Father, I declare, kwenye nchi wataimba mema yako kupitia sisi, wataimba mazuri yako kupitia sisi. Ardhi ya Tanzania utaandika habari zangu, ardhi ya Tanzania utaandika habari za ukuhani nilio nao, utaandika habari za nyumba yangu. Ardhi ya Tanzania sitarabashataya, ardhi utaandika, dunia utaandika, nchi utaandika. Shatarabasakarabara, korobosatarabara, shandaramandorobosakarabara, kitiramandorobosakarabara. Kila nchi nitakayokanyaga nitatendewa mema, kila dunia nitakayoenda watanifanyia mema, kwa sababu nchi yangu yenyewe inanipa mema. Nchi yangu nipe mema. Andika mema Shinyanga, andika mema Kahama, andika mema Ushetu, andika mema Igunda, andika mema Uloa, andika mema kule Bukene, andika mema, andika mema, andika mema juu yetu. Mema yaliandikwa kwa Daudi. Daudi akasema, umenifanyizia nafasi hatua zangu, wala miguu yangu haikuteleza. Tupe utisho Baba, majina yetu yasikataliwe, sura zetu zisikataliwe. Baba, tupeleke mwenyewe, hatuna mwingine wa kutupeleka, hakuna mwingine wa kutuweka, ni wewe peke yako. Hatuna mjomba wa kutufungulia makomeo, hatuna mjomba wa kutufungulia milango, kuwa ni wewe peke yako. Shatara basaka rokotara mandila kotara bashata kotika manda shitiri katara shandara masonda koroboshi katara kitiri mandorobosata.
Pasipoti zetu zikapokee visa, zikapokee visa, tukapokee mialiko ya kwenda sehemu mbalimbali duniani. Wawekezaji wakija kwenye nchi hii waanze kututafuta sisi, makampuni makubwa yakija waanze kututafuta sisi, habari zetu zikasikike, habari zetu zikasikike, habari zetu zikasikike kila mahali, habari zetu zikasikike kila mahali, habari zetu zikasikike. Enchi, enchi, andika habari za watu hawa ya kwamba hatutarabashatara. Enchi, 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 andika habari zangu. Enchi, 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 andika habari zangu. Nchi, andika habari zangu. Dunia, andika habari zangu ya kwamba mtanirabashakarabara korobosakarabara kandaramando robosata korobosakataya korobosanda koroboshata. Ni kweli hatuna CV kama za kwao za kimwili, lakini katika ulimwengu wa roho tunazo CV. Katika ulimwengu wa roho tunazo CV. Kwenye ulimwengu wa roho tunazo CV. Kwenye ulimwengu wa roho tunazo CV. Kwenye ulimwengu wa roho tunazo CV. Tunazo CV. Nchi hautanikataa, nchi hautanikataa, nchi hautanikataa, nchi hautanikataa, nchi hautanikataa, hautafaraboshi karabara. Tanzania utanikataa, Tanzania utanikataa, Tanzania tunapokea raba shakarabara koroboshikabaya jandaramando robosaya korobosa karabara jandaramando robosa korobosa karabala. Sisi Baba sio kizazi cha watu wanyonge, sio kizazi ambacho tutakufa tukiwa hatuna chochote. Tutakufa tukiwa tumeacha legacy, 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 tutakufa tukiwa tumeacha legacy. Alama zikaandikwe, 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 alama zikaandikwe. Nasema alama zikaandikwe, nasema alama zikaandikwe, alama zikaandikwe. Hatutakufa kama walivyokufa baba zetu, hatutakufa kama walivyokufa baba zetu. Nasema legacy zikaandikwe, legacy zikaandikwe. Receive in the mighty name of Jesus. Receive in the mighty name of Jesus. This is my last statement today. Daudi hakuwahi kuwa na influence mahali popote. Daudi hakuwahi kuwa na influence, hakuwahi kuwa na ushawishi mahali popote. Lakini baada ya kushughulika na Goliath, Daudi anakuwa na ushawishi kila mahali. Mimi nakutuma baada ya leo, as long as your Goliath ameondoka, as long as your Goliath is no more, nenda ukawe na ushawishi kila mahali. Receive the grace of you having an influence. Pokea neema ya kuwa na ushawishi kila mahali. Pokea neema ya kuwa na ushawishi kila mahali. Ninaipokea hii neema in the mighty name of Jesus. Pokea neema ya kuwa na ushawishi kila mahali. Pokea neema ya kuwa na ushawishi kila mahali. Pokea neema ya kuwa na ushawishi kila mahali. Kwa mara ya kwanza Daudi anaingia na kuwa na ushawishi. It is my prayer today. It is my prayer, Lord. It is my prayer, Father. Inua kizazi cha watu wenye ushawishi, cha watu wenye influence. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Nenda ukawe na influence.
Nenda ukawe na ushawishi mkubwa. Ushawishi wako hautaharibiwa. Ushawishi wako hautaondolewa. My people, do you understand neema ya Mungu inapoachilia mafuta ya wewe kuwa na ushawishi? Kuna mahali tutakanyaga, wakituona tu watatupokea hata kabla tujasema chochote. After today, after today, kuna mahali tutakanyaga na hawatatamani tuondoke. Why? Mungu ametuthibitisha. Mungu ametuthibitisha. Mahali ambako Daudi alimuua Goliathi ndiko mahali ambako Yesu alibeba msalaba akaelekea Golgotha. Mahali ambako Daudi alimuua Goliathi, alishughulika. Mahali ambako Daudi alishughulika na Goliathi ndio mahali ambako Yesu alibeba msalaba akaelekea Golgotha. Mimi nakutuma ukaache historia. Hakuna atakayeifuta hii historia. Hakuna atakayeiondoa hii historia. Hakuna atakayeipangusa hii historia. Unaenda kutumika kuwa marking scheme. Unaenda kutumika kuwa kipimo cha ubora. Unaenda kutumika kuwa kipimo cha ubora. Sema kwa jina la Yesu, ninaenda kutumika kuwa kipimo cha ubora. Speak your word, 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 speak your word. Unaenda kutumika kuwa kipimo cha ubora. Unaenda kutumika kuwa kipimo cha ubora. Unaenda mwanangu kutumika kuwa kipimo cha ubora. Kabla yako hakuna mwingine kama wewe. Kabla yako hakuna mwingine kama wewe. Nafasi zenye heshima tunakaa, ni haki yetu. Yesu akasema iwe nuru, na nuru ikawa. Yesu akatumia nuru kuweka usiku na mchana. Na mimi nasema in the mighty name of Jesus, let there be light today. Nenda ukauone mwangaza. Sema kwa jina la Yesu. Msudie jirani yako, msudie. Mwambie ninapokusudia unawakilisha watu wengi watakaoshangaa. Sasa kama una jirani ndio hivyo sasa. Yaani kama mimi jirani yangu huyu hapa. Yaani jirani, wewe mgeukie, mpashe jirani, tuko kanisani, hili ni tukio la kiroho. Sasa pata picha umekaa na mke wako afu kila siku anakuambia mambo hayaendi mume wangu, unakosea wapi? Unamgeukia sasa. Unamwambia jirani, jirani ni ndugu zangu hawakufikaga nje ya nchi. Mwambie sizungumzii Kenya wala Uganda, pamoja na hapo niko nje ya nchi. Amwambie ni nje ya nchi, ni nchi jirani. Nazungumzia nchi ambazo Yehova anataka nitume. Hata kama ni Kenya sitaenda kinyonge. Hata kama ni Uganda sitaenda kinyonge. Na mimi nimeshika passport hapa. Nasema hivi, hatutakanyaga mahali kinyonge. Hakuna hata mmoja atakayekosa visa hapa. Kwani wanaopata visa wana nini? Haijalishi mifumo ya madhabahu za familia haitaki. Wewe unaenda kuwa mtu wa kwanza yani passport yako itajaa. Watumishi wa Mungu, mimi nakuhakikishia. Nikwambie kitu. Kuna mtu mimi alinifuata na dola 100. Akaniambia hajawahi kwenda kokote. Unaelewa mpaka hapo? Akasema anaanza kufanya saving aende Dubai. Nikamwambia hilo unahitaji kufunga wewe. Ufunga, nenda kagonge msosi. Akanipa sadaka yake, nikamwambia I speak the grace of international doors. Akasafiri kikazi. Wakiwa kwenye special task ya serikali. Out from nowhere. Akapigiwa simu, akaambiwa passport yako iko wapi? Sasa wewe kaga huna passport sasa. Mimi nakwambia Mungu, hata kama ni safari ya kupeleka ndugu yako India kutibiwa, si umeenda nje ya nchi. Yaani familia itafanya vetting. Inasema nani hapa akisafiri na mgonjwa hatutakuwa na shida. Yaani atampiga hata maombi. Alafu unafika kule wanasema mgonjwa hana shida Yoyote. Kwa hiyo unajikuta kwamba familia ikifikiria safari yoyote ya kupeleka mgonjwa, wanasema so and so yuko wapi? Kuna mambo hata uhitaji uende English course, yanahitaji just an anointing. Are we in agreement? Akaniambia, baba, huwezi amini, wamenipigia simu, yani ninarudi na kazi ya huku nimepewa hela yote, lakini ninarudi huku baba. Yaani sasa nilikuwa nishaanza kufanya savings zangu. Mungu akaniambia ufanye savings za nini? Yaani ofisi ndio itakupeleka Dubai. Sasa naona Dubai hapo. Kwa hiyo ofisi ikampeleka Dubai, akafikia kwenye hoteli ya ile ya nyota kubwa sawa sana renki aliyoko. Amerudi juzi na ameletea na zawadi ya Dubai. Let me tell you something today. Ameenda Dubai kwa gharama za ofisi na amerudi. Alijiandaa kwenda Disemba. Mungu akamwambia Disemba ni mbali. Acha kupanga panga mambo yako mwisho wa mwaka hapa. Yakatokee kabla ya mwisho wa mwaka. Yakatokee kabla ya mwisho wa mwaka. Yakapokee kabla ya mwisho wa mwaka. Yakapokee kabla ya mwisho wa mwaka. Yakatokee. Watumishi wa Mungu, wewe subiria Disemba sasa. Mimi nakutoa kwenye karoka kahofu kakusubiria vitu vifanyike Disemba. Disemba we kila kitu Disemba we. Wewe Disemba ina mambo mengi. Ndio maana mwaka huu tutalipa ada za watoto kabla ya Disemba. Utakata tiketi ya kwenda Kilimanjaro kwa ajili ya Disemba kabla hujafika Disemba. Mtumishi, mimi napenda kufanya road tour. Wewe toka unakuwa unafanya road tour. Safari hii washangaze ndugu zako, unawaambia sishukii himo. Nashukia wapi? Kia imekuwa yo. Kama sisi kwetu ni mbali, mbali kwetu sisi. Utoke hapa unaacha wilaya, unaacha mikoa mingapi? Unaacha pwani yote. Unatafuta Dodoma, Singida eti, sijui wapi, Kahama hiyo hapo. Yaani unafika kamgongo kanauma kweli. Alafu unasema road tour, road tour. Yehova akikuinua unainuka. Nasema mwaka huu tutabadilisha levels. Tutabadilisha levels. Mambo tukisikia kuna ajali tunakukagua. Hivi aliondoka na basi gani? Mwaka huu hatutaki. Sasa kama uamini, mimi naweka neema, utaenda kuamini. Hivi kama kuna siku Daudi alisema nina influence, kuna yoyote aliyesalia kwenye nyumba ya Sauli nifanye kilicho chema. Na mimi nasema kuna siku hela zitasema, yani kuna siku hela, sema hela. Nitasema kuna yoyote aliyesalia nimfuate. Alafu ndio pale unashangaa umefanya kakitu kadogo, alafu mzigo unaopokea ni mkubwa. Nenda kwenye channel sahihi. Nenda kwenye channel sahihi. Nenda kwenye channel sahihi. Daudi alikuwa na influence. Ghafla na yeye akapewa msafara. Ghafla na yeye akakaa ikulu. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Mwambie jirani yangu. Mgeukie basi jirani yangu. Mwambie jirani, kuna mlipuko wa magonjwa. Dunia huchukuaga tahadhari. Hivi unajua nchi hii kuna wizara, nafikiri kwa waziri mkuu, kuna bajeti maalum ya matukio ya nini? Ya dharura. Na mimi nakwambia hivi, hata mbinguni napo kuna bajeti yako ya dharura. Na sisi tunataka hiyo bajeti ya dharura ikufurahishe wewe. Mimi nakwambiaje, tuna marupurupu, sema hatujijui kama tuna marupurupu ya wapi. Kuna marupurupu ya mbinguni kwa ajili yako, usijidharau. Pokea hayo marupurupu. Daudi akasema nataka nimpe marupurupu haya. Kuna dharura ipi? Kuna mtu amesaulika, anaitwa nani? Mefibosheti. Na mimi nasema hivi, kila yowe unaopigaga kwa Mungu ni alama unayoiacha. Saa imefika sasa. Kila neno ulowahi kulitamka kwa Mungu likakupe marupu lupu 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 lupu. Mwambie, mgeukie jirani, mwambie kila ushuhuda unaokushuhudia. Mwambie mimi naitwa John, mwambie mpe jina lako, mpe jina lako, mshike mkono. Naitwa John Christopher Sembatwa. Kuna siku hili jina halitakuwa geni masikioni kwako.
Halitakuwa geni. Yaani mwambie kama unafanya kazi benki ndio jiandae kabisa. Kama unafanya kazi NSSF basi mimi fungu langu NSSF ni kubwa. Mshahara wangu mimi ni mkubwa. Marupurupu yangu ni makubwa. Receive this grace in the mighty name of Jesus. You will testify in the mighty name of Jesus. You can take your offering. Mwambie jirani usinitazame kama, yaani mwambie kama wakati tunaingia ibadani ulinijua, sasa hivi tuangalie kwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi kuna siku zamani nilikuwa nikiamka asubuhi naambia mke wangu, "Woo!" Nikamwambia mshukuru Mungu, ungepata wapi mume kama mimi? Naambia mke wangu nina billions za kutosha. Mtumishi, mzigo hata usomi. Mzigo ufanyaje? Lakini kadri nilivyokuwa natamka, yaani kadri nilivyokuwa nafanyaje? Natamka, imani inajengeka. Let me tell you something. Wakati mwingine wanaokuzunguka hawa wanakudharau kwa sababu hauwatishagi kwa maneno ya kiroho. Na siku nilipigia rafiki yangu mmoja akamwambia kipindi kile nikamwambia hivi natafuta dola 700,000 hapo. Unauza haraka haraka. Akaniambia, ngoja nikae vizuri kwanza. Nikamwambia nilikuwa na practice imani. Sasa wewe imani yako hausemi, yani wewe hausemi. Mimi wakati zamani nilikuwa najiangalia kwenye kioo. Nikamwambia wewe kioo, unajua na bahati sana kuonyesha mimi mtu wa muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ona, usisahau kauli mbiu ya leo. Ona kushinda kabla ya kuingia kwenye vita. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una mchumba wako kila siku story zile zile tu. Wewe mbadilishie story huyo mchumba, hata akienda kwao anaongea lugha ya tofauti. Alafu akwambia tunaoana lini, unamwambia kuna vitu naviweka sawa. Wewe kila siku ukienda kwa bosi wako, unaenda kwa bosi siku ukampe mipango mkakati. Bosi aseme nimpate wapi mtu kama mtumishi, jiongeze. Wewe unagi kariakoo nakwambia hii gauni hii, gauni yenyewe ni lonya tu. Hata joto ulisikii, ligonge katikati ya joto ulisikie. Unashawishika, unafanyaje? Unanunua. See yourself far. Don't wait until people they see you go far. See yourself far. Simama hapo ulipo. Mtumishi, siku nyingine usipande mwendo kasi, tembea kwa mguu kutoka Kimara mpaka Ubungo. Unaelewi sasa? Mimi sitakupa mbinu za kivita. Alafu unakanyaga. Sisi wengine tunatembeaga usiku, navua viatu, naacha kwenye gari, gari napaki mahali fulani, natembea pekupeku, nasema ewe Dar es Salaam, hautanikataa. Wewe Dar es Salaam. Kwani nikipiga lisali moja na nusu mtumishi na kofia nimeweka hivi, hakuna wa kunikamata, nani wa kunisumbua? Hakuna wa kunishikilia. Huku na simu yangu naimba. Hakuna wa kufanana na Yesu. Huku naomba na usemesha mji. Sasa wewe mji wenyewe hausemeshi, unalala tu, unaombea kwako tu. Panua mahali pahema. Unapanua kwa nini? Kwa imani. Siku nyingine chelewa kutoka ofisini basi watagundua unafanya kazi nyingi. Unavua viatu, unakanyaga chini kwenye kiti, unalia na Mungu wako. Sasa usilie sana ukawashtua kwenye kamera. Mwambie pastor nakupa mbinu za kivita. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Be protected, be covered